Ndugu watazamaji wa Mwanga TV, kama ilivyo kawaida yetu ya kuwaletea vipindi, leo tunawaletea kipindi cha kutoa sehemu. Ninaomba ndugu mtazamaji uangalie na utoe maoni yako kupitia Mwanga TV. Angalia swali letu la leo, tunaanza namna hii. Karibu mtazamaji. Swali letu la kwanza linasema 4 na 1 ya 2 toa 1 na 1 ya 5. Unapokuta swali la namna hii ni rahisi sana. Tunachokifanya, tunaangalia hii namba hapa. Ikiwa ni ndogo zaidi ya hii, basi kazi ni rahisi zaidi. Hii ikiwa ni ndogo kwenye sehemu, ina maana ni kubwa zaidi ya hii hapa. Tukija kwenye sehemu ya kazi, tunachukua tu zile namba kubwa, kwamba 4 toa 1 tunabakiwa na 3. Tukishapata 3, hili ni jibu letu la kwanza. Hapa palibaki 1 ya 2 toa 1 ya 5, ndicho tulichoacha hapa. Kwa hiyo tukija upande huu wa kazi, tunaandika 1 ya 2 toa 1 ya 5. Hakikisha hapa umeacha nafasi. Hii 2 tunaipeleka huku, 2 juu, 2 chini. Hii 5 tunairudisha hapa mara 5 juu, 5 chini. Tunazidisha tu kama kawaida. Hapa tutapata 5 ya 10 toa 2 ya 10. Tukishapata hivi tunatoa tu kama kawaida. 5 toa 2 tunabakiwa na 3 ya 10. Jibu letu la kwanza lilikuwa ni 3 na 3 ya 10. Tayari swali letu limeshapata ufumbuzi na jibu limeshapatikana kirahisi. Hili swali pia unaweza ukakuta labda swali letu la pili likawa ni 10 na 1 ya 5 toa 2 na 1 ya 2. Ukishakuta namna hii, swali na lenyewe ni jepesi. Ukishaona hii namba hapa ni kubwa zaidi ya hii, ina maana hii namba haitaweza kutoa namba hii hapa. Tutakachokifanya, tutaacha moja hapa kwenye hii 10, tutatoa moja, tutaondoka na 9, ambapo 9 toa 2 tunabakiwa na 7. Hapa kumbuka tuliacha moja, na hapa pana 1 ya 5. Toa kama kawaida ile 1 ya 2. Hii hapa tunaizidisha ili iwe sehemu. 5 mara 1 jumlisha 1 tunapata 6 ya 5. Kutoa 1 ya 2. Hii 2 tulishasema tutaileta hapa, 2 juu, 2 chini. Na hii 5 tutaileta huku mara 5 juu, 5 chini. Tukizidisha hapa tutapata 12 ya 10 toa 5 ya 10. Hizi zimeshafanana, tutatoa tu za juu kwamba 12 toa 5 tunabakiwa na 7 ya 10. Jibu letu la kwanza lilikuwa ni 7, jibu letu la pili ni 7 ya 10. Tayari kwa namna hii tayari utakuwa umemfundisha mwanao kwa kumpa maswali mengi na mengi jinsi utakavyoweza. Fuatilia Mwanga TV utapata ufumbuzi wa hesabu na tutafanya hesabu kirahisi zaidi. Karibu mzazi na karibu mtazamaji.